Mfuatiliaji wa Niyako TV, na leo tuko katika maeneo ya Fire Junction ya kwenda Muhimbili pamoja na Magomeni. Leo nipo na Mwamba, mzee wa saluti, kupiga na story mbili tatu kuhusiana na mambo kadhaa ya kimichezo. Kabla tuweza kupiga story, tuweze kujua ana yapi ya kusema ama ana maoni gani kuhusiana na michezo tunaelekea kwenye usajili na mengine hayo. Habari yako mtazamaji?
Safi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Karibuni, karibuni sana.
Asante sana. Kwa sasa tunaona kwamba makubwa katika mchezo wa soka ni usajili, na tumeweza kuona wengi ambao wameagwa, lakini bado tuweza kuona ambao wameweza kusajiliwa. Kwa hao ambao wameweza kuagwa ama wameweza kupatiwa tena, una watazamo gani?
Kwanza sasa hivi ni muda wa kupeana mkono wa kwaheri, na huu muda wa kupeana mkono wa kwaheri, kuna namna moja, kuna mshabiki atakuwa ameridhika na kuna mshabiki anakuwa hajaridhishwa na thank you hiyo, lakini ilitakiwa washabiki, wanachama na wapenzi wa mpira wavumilie, watulie hivyo hivyo, dawa iingie, wakitikisika sindano itakatika. Tumesema tunataka tufanye reshuffle ya kikosi kwa mfano katika eneo ukiniambia nisikie panga langu, bado naona bado kuna watu wanatakiwa wapige panga na wachezaji takriban kama 7 hivi.
Hao ndo bado
Yani ukiniambia panga langu mimi, yani wachezaji ambao inatakiwa kidogo wapitishe wale wote waliokuja dirisha dogo, Frank Michael Koublan, Pa Omar Jobe na Babakar Sarr, watatu hapo. Asante, watatu hapo. Wanne Willy Essomba Onana, asante. Mwingine watano Enoch Inonga Baka, watano huyo, asante. Wa sita Said George Bazongi ambayo tayari, asante. Wachezaji wa nyumbani Kennedy Juma yupo kwenye panga langu naye, asante, tayari imeshatokea, na Shomari Kapombe. Sasa kuna hao wachezaji watatu, kama klabu itaamua kuendelea nao nitaona sawa, kama klabu ikiamua kuwapa thank you naona sawa. Clatous Chota Chama, Aishi Salum Manula, Shomari Salum Kapombe, hawa watatu kama timu ikiamua bwana hawa tuwape mkono wa kwaheri, mimi nitaridhika. Kama isipoamua mimi nitaona sawa. Kitu ambacho kidogo ambacho mtu ambaye hakuwepo kwenye panga langu ni Luis Jose Miquissone, lakini ambaye naye kaisha pitiwa. Kwa hiyo inabidi naheshimu maoni na maamuzi ya klabu. Kwa hiyo panga langu ni hilo, nikimweka na Abdallah Hamis. Kwa hiyo unaweza kuona hapo panga langu limeenda na wachezaji takriban 11. Hii ni reshuffle ya kikosi ambacho
Dar es Salaam na Morogoro kwa treni ya kisasa ya umeme.
sio kwamba hatujafanya vizuri sana.
Asubuhi ni kutoka Dar es Salaam saa 12 alfajiri kutoka Morogoro saa 2:50 asubuhi kwa jioni ni kutoka Dar es Salaam saa 10:00.
Ni msimu huu yani hatujafanya vizuri sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo mbalimbali. Jambo la kwanza, management kuwa kuto kujitosheleza, hilo la kwanza. Jambo la pili ni usajili kutosheleza, yani tunasajili wachezaji ambao hawaingii kwenye mfumo. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo. Yes.
unaweza kusema kwamba hawa wachezaji watatu endapo watapewa thank you sawa kwako, endapo hawatapewa sawa
Asante sana, swali zuri sana. Thank you ambayo niliyoitoa mimi naitemu kwa mambo matatu. La kwanza ni wachezaji ambao hawajaonyesha kiwango kizuri klabuni na utovu mwingi, ya kwanza hiyo. Ya pili, umri mkubwa, ya pili. Ya tatu, usaliti na kusumbua, kujiona sana unakuwa mkubwa kuliko, yani mtu unakuwa mkubwa kuliko taasisi. Kwa hiyo kuna panga ambalo unajua nalipitisha, lakini sio kwamba mtu hakujituma. Kwa mfano Enoch Inonga Baka, sio kusema kwamba ni mchezaji tuseme mchezaji mbaya, hapana. Ila katika hizo criteria tatu naona tu bora panga lifanye nini, limpitie, tuanze kurasa mpya. Ya, kwa hiyo hivyo. Yes.
Tukiendelea kufuatilia katika usajili, tukiangalia kwamba kuna wachezaji ambao Simba tayari au kwanza tukiangalia kwamba wamecheza mchezo mmoja, lakini pia tunaona kwamba hivi kweli itakuwa ni usajili mzuri na Simba kwa msimu huu wakati anaonekana kocha ambao
Kwangu mimi kwa Luis Jose Miquissone, hasa sasa hivi tunazungumzia Luis Jose Miquissone.
Sababu Jeremy Wilson Juma amekaa takriban miaka 5 na Inoki bado takriban misimu miwili. Chilunda misimu miwili, mmoja akacheza, mmoja akaenda Bongo kakaa misimu mingi na yeye tayari. Kwa hiyo sana ni Miquissone. Mimi kwangu Miquissone alikuwa ni kama 50-50. 50-50. Kwa nini? Mchezaji unapokuwa huko kwenye apex, yani ile maximum change kweli ni ngumu sana. Kwa hiyo anguko lako linakuwa ndio maana kwa nini Chama naona tu lolote linaweza likatokea kama aende au vipi, kwa sababu Chama tayari ameshafanya makubwa Simba. Kwa hiyo unakukaa na mchezaji ambaye ameshafanya makubwa muda mrefu, huo inatokeaga shida ndani yake. Lakini kingine ambacho nilicho support Miquissone kupewa thank you kitu kimoja au viwili. Miquissone alikuwa ni mchezaji ambaye tayari ameshaonyesha ufalme wake Simba Sports Club. Lakini baada ya kuonyesha ufalme wake alitoka alienda Al Ahly. Lakini Al Ahly kule alikuwa ni mtu ambaye alikuwa apewi nini? Apewi nafasi. Kwa hiyo ni kwamba kule alienda ni kama alikuwa amefeli. Kwa hiyo aliporudi kwa matarajio yake na matarajio ya wengi, na hata mimi nilitarajia hivyo kwamba yawezekana akafanya nini, akarejesha makali yake, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Labda niwaambieni kwa nini Miquissone hajana kiwango kizuri cha msimu. Cha kwanza, Miquissone kaingia ndani ya makocha watatu. Kaingia na Robertinho, kaingia na Abdelhak Benchikha, kaingia na nani? Na Mgunda. Yes. Katika hawa makocha watatu Robertinho, licha Robertinho, Miquissone alikuwa bado mzito. Lakini tunamwona kabisa yule alikuwa mnene. Yaani unaweza kusema kama ndugu yangu mtaalamu wa Simba, yani kitambi hicho. Lakini mtaalamu wa Simba anaupiga mpira wewe. Kama hujamuona wewe ukiuona kile kitambi, ila wewe siku moja kama una nafasi wewe nenda Gwambina kila Jumapili huwa kuna bonanza. Waga anashika diba lake pale mtaalamu wa Simba hatari. Mimi mwenyewe nimeona nasema huyu ni mchezaji anaweza kacheza mpira kitambi hichi kama mbunge wa viti maalum kweli. Lakini siku moja tupo Coco Beach kule kwa kuna mashindano ya nani ya mashabiki mbalimbali. Nikaona anaupiga mwingi yani. Na kufuatilia Gwambina ndio usiseme wala anaondoka na kijipu chake kuona kweli ni mchezaji. Kwa hiyo Miquissone alikuja alikuwa tayari kibonge. Kwa hiyo wakati wa Robertinho hakuweza kumchezesha kwa sababu alikuwa anapunguza nini? Kupunguza zile kilo. Kwa hiyo taratibu taratibu tukapungua takriban akakata takriban kilo 6, ikawa zimebaki kilo 4. Unajua wale ni makocha wa kizungu. Kocha wa kizungu lazima akupangie mambo yako mwenyewe. Kwa hiyo baadaye tukawa tunamuona anaanza kulegea taratibu. Kwa hiyo sasa wakati anaanza kulegea, Robertinho akawa ameondoka. Kama ameondoka, kama ameondoka, sawa. Alipokuja Abdelhak Benchikha akasema hivi, wachezaji wote na wahitaji kombe la Mapinduzi, kwamba nataka nione performance yote ya wachezaji ili niwe nampa mchezaji namba kulingana na anacho perform gani. Ameenda Mapinduzi, bila shaka Miquissone tulimuona Mapinduzi au washa vibaya mno. Yes, kacheza vizuri, tukaona yes Miquissone is back. Lakini ikatokea sintofahamu ndani ya viongozi. Bila shaka wewe hii utakuwa huijui, sasa nakupa exclusive kupitia nia yako. Miquissone, Abdelhak Benchikha akawa na yeye anampa nafasi kidogo kidogo, ni mechi moja anakuingia Miquissone, kile kitendo kikafanya nini? Kikamkera. Akaenda kwa kiongozi mmoja pale Simba, akaenda kulalamika, kutoa malalamiko yake, kwa nini mimi na kiwango kikubwa sichezeshwi, lakini uwezo ninao. Na yule kiongozi moja kwa moja akamfuata nani? Akamfuata kocha, akamwambia kwa nini Miquissone mzima au kumchezesha? Sasa na tunamjua Benchikha jinsi alivyo, wale makocha ambao wale makocha wakubwa wanakuwa na misimamo yao. Kwa hiyo na yeye akafanya nini? Akaweza kupanga. Kwa hiyo Miquissone katika era ya Benchikha hapo ndo akawa amedondokea hapo. Lakini Benchikha naye alipoondoka, alipoingia Mgunda, Mechi ya kama sijakosea, kulikuwa kuna mashindano ya Muungano. Yes, katika mashindano ya Muungano, mashindano ya Muungano ni makubwa, ni makubwa sana, wala usikwambie. Labda nikupe story kidogo kabla hatujaenda huko. Mtani ni bingwa wa Tanzania bara. Ni bingwa wa Tanzania bara. Kwa hiyo bara inahusika na Tanzania mainland huku bara. Lakini Simba ni bingwa wa Muungano, ina maana Muungano mzima nini? Ina maana Tanzania bara na nini na visiwani. Kwa hiyo kombe kubwa hilo inabidi mheshimu. Kwa hiyo Miquissone alipoenda huko akaumia. Sasa wakati Mkunda anawapa nafasi wale ambao walikuwa hawachezi, basi pale pale Miquissone alipoumia, kwa hiyo ikajikuta Ladack Juma Msami, Barua na Karabaka wanapopewa nafasi, Miquissone naye alikuwa hayupo tena katika mfumo kwa sababu alikuwa tayari ana majeruhi. Kwa hiyo ndio maana unaona Miquissone kila kocha ikawa hivyo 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 mpaka makocha wao wote watatu imeshindikana. Kwa hiyo Simba pia pale nimeona wamecheza karata nzuri, kwa sababu katika watu ambao wachezaji ambao walikuwa wanapewa mshahara mkubwa akiwepo na Luis Jose Miquissone alikuwa anapewa mshahara mkubwa sana kuliko wote pale Simba pamoja na kuna baadhi ya bonus ambazo alikuwa anapewa ilikuwa ni bonus nzito, kwamba kila goli atalofunga kuna bonus anapewa goli moja ni takriban dola 150.
Watu 100
Dola moja ile 2800, kwa hiyo unapata 400,000 kama na elfu ngapi hivi kwa wale watu wenye mahesabu. Kwa hiyo goli moja mtu analamba shilingi ngapi? 400,000 hiyo.
500.
Kwa hiyo sasa huyo akifunga magoli 20 inakuwaje? Kwa hiyo sasa Simba wameangalia kwamba mshahara tunaotoa ni mkubwa, bonus pia tunatoa pia ni kubwa, japo hajafunga magoli mengi, ameishia kufunga magoli 4 kama sijakosea. Kwa hiyo bado hapa tutakuwa tunapata nini? Tunapata hasara. Si kwamba Miquissone amepewa pengo kwamba mpira haupo, hapana. Amepewa pengo kwa kulingana na mfumo wa timu hajaweza kusaidia vile vitu ambavyo anavihitaji. Hata pale alipokuwa anapewa nafasi bado ilikuwa ni unamuona ni mchezaji ambaye anajitafuta. Mfano mechi ya Simba Day, Simba Day tunacheza na Power Dynamo kama sijakosea, Miquissone aliingia sabu. Alipoingia sabu unamuona Miquissone yani akipewa mpira anadondoka nini, kwa hiyo bado ufiti ulikuwa bado haupo asilimia. Kwa hiyo hiyo tunasema the end era of Luis Jose Miquissone. Hivyo tunamtakia kila laheri huko kote aendako. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mzee wa saluti, msema kweli ni kweli.
Yes, na mimi ni msema kweli kabisa yani. Yeah.
Yaani kila mtu ni kweli.
Of course.
Msimu huu kabla haujaisha ama unaendelea Simba amekuwa kama
Kwa hatupo kibingwa kimataifa au
michezo wote ndani na nje ya kucheza na hata pia kuweza kufunga, maana tulikuwa tunaambia kwenye mpira kimataifa kama ya kwako.
yeah.
Kwa hivi na lakini nadhani kwamba
Yes. Katika vitu ambavyo tumekosea na inabidi watu wa take responsibility. Cha kwanza kabisa ni uongozi, management. Na management tunapozungumza, tukisema management, yani ni kuanzia juu, kuanzia kwa Mo aliyokuwepo Try Again, Mangungu, sijui nani, cabinet yote. Unaenda kusema tu uongozi unaanza from ngazi za juu mpaka kwenye grassroots. Kwa hiyo cha kwanza kabisa viongozi ndio inabidi wapewe lawama kwangu mimi na ambao naona.
hata klabu.
Ya pili ni kufanya sajili ambazo zilikuwa hazipo katika utaratibu, sajili ambazo zilikuwa hazipo katika mfumo. Mfano tunamsajili Babacar Sarr, ambapo pale Simba una Kanute, una Mzamiru, una Fabrice Luamba Ngoma, wote wana type moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho utakuwa unaruka wachezaji wa namna moja kwenye nafasi moja.
Wenyewe unaona sasa usajili ambao tulikuwa tunafanya hivi, lakini kingine tulikuwa tunafanya usajili zingine zisizokuwa na tija, yani kwamba tulikuwa tunafanya betting, yani betting kwa mfano Jean Marc Otos Baleke, mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha kiwango kizuri, tunamuondoa katikati ya msimu, ambaye alikuwa anaonyesha momentum nzuri. Moses Phiri the same, tunaona alikuwa na kiwango kizuri cha kupasia nyavu. Na pale ambapo alipokuwa anapewa nafasi walau hata kidogo alikuwa anaonyesha anafunga magoli. Kwa hiyo nikawa naona kama mbona hili chama langu linaniangusha. Kwa hiyo unamtoa Moses Phiri unamleta Fred Michael Copeland, wakina Pa Omar Jobe. Ile hapa. Ndugu yangu, hata mimi kama sina elimu na ukocha kwa yule Jobe. Yaani naweza kusema sijui ni mashindano ya riadha, alikuwa anakuja kukimbizana riadha mle. Kwa hiyo kikubwa ambacho kilichotuangusha kwa kweli ilikuwa ni viongozi, na hilo lilikuwa linapaswa kukubali. Ya pili ni wachezaji wasiokuwa na ile unasajili mchezaji ambaye hayupo kwenye mfumo, japo katika mchezo huwa inatokea unasajili mchezaji lakini akaja akapotea. Lakini kwa Simba Sports Club imekuwa ni asilimia kubwa, yaani ndani ya miaka 4 tumesajili wachezaji 54, hapo ambao wameingia kwenye mfumo ni wachezaji 10. Kwa hiyo inaonyesha 44 wote inaonyesha kama tumeondoka. Kwa hiyo ni hicho. Kingine ambacho kilichotukumba ni usaliti ndani ya klabu. Usaliti kwa maana gani? Kama utakumbuka, aliyokuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Time Again alizungumza kitu kimoja, akasema hivi, mimi najiuzuru, ila kuna mambo mengi yamefanya nini, yamefikisha hapa. Na kitu cha kwanza ambacho alikiongea ni kwamba kuna usaliti ambao ulitokea ndani ya klabu. Huyo ni kiongozi mkubwa, lakini hakufanya nini, hakuwataja. Lakini wa pili, bila shaka unaona mechi ya mwisho ya Simba na JKT, Chema Mkondo alizungumza kwamba kuna jambo ambalo limefikisha hapa na ya mmoja wapo ni viongozi. Walikuwa confirmed viongozi ndio walipokuja hivi. Kauli ya tatu ikawa ni ya Kadena. Kadena akasema mechi ya dabi nilifanya nini? Nilikuwa naambiwa nimpange goalkeeper ambaye ni Aishi Salum Manula ambaye hayupo kwenye nini? Kwenye katika ile program nilikuwa namuona bado yupo katika majeruhi, lakini kuna kiongozi wa juu ambaye alikuwa anafanya nini? Anamwambia na kusisitiza ampange, kitu ambacho unaona kabisa ni tatizo, lakini hakufanya nini? Hakutaja. Mwenyekiti wa klabu upande wa wanachama Murtaza Mangungu juzi kati alikuwa kwenye media fulani anazungumza, akasema katika klabu mle mle katika wachezaji wasaliti wapo, lakini hakufanya nini? Hakuzungumza. Bosi mwenyewe Mo Dewji alisema kuna watu wananikwamisha humu ndani, lakini afanye nini? Hawataji. Kwa hiyo na sisi tunakuwa dilema, tuna hang. Kwa hiyo na sisi tunabaki tukisema kwamba kuna usaliti ndani yake ambao pia nao ulichangia kufanya nini? Kutokufanya vizuri. Lakini na kigezo namba moja, kigezo ni hicho, ni viongozi. Cha pili ndio maana nakwambia usajili haukuwa rafiki. Kwa hiyo hivyo.
Na kumalizia kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanakata tamaa kabisa na klabu ya Simba, na nini la kuwaambia?
Hapana. Mpira katika maisha ya binadamu yana mifumo miwili miwili. Hata Mwenyezi Mungu ameumba vitu viwili viwili katika maisha ya binadamu. Hata wewe katika kazi yako unayofanya ya uandishi wa habari, kuna siku unafanya uandishi wako wa habari, siku una mood sana, na siku nyingine unakuwa out of mood. Kuna siku inakuwa nzuri kazini na siku nyingine inakuwa mbaya kazini. Ndio maana Mungu ameumba vitu viwili viwili, kuna furaha na huzuni, kuna faida na hasara, kuna jua na mwezi, usiku na mchana, mwanamke mwanaume, kuwa macho, kulala. Kwa hiyo haya mambo yako mawili mawili, na katika mpira ni hivyo hivyo, kuna kufanya vizuri na kuna kufanya vibaya. Kwa hiyo nawaambia washabiki na wanachama wote wawe na klabu yao, regardless matokeo yoyote wanayopata, waisupport timu yao, ila wasisahau kutoa ushauri Na wasisahau kukosoa pale ambapo inapobidi. Yes, pale inapobidi, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18 nasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake, ili mradi asifanye nini, asivunje sheria za nchi. Kwa hiyo wakosoe kwa staha, na viongozi pia wakubali kukosolewa. So viongozi mnakosolewa, mnaanza kuwachukia wanachama, washabiki nini? Hapana, hiyo mifumo ambayo ni ya hovyo sana. Yes. Basi shukrani sana.